Tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia zoezi la utoaji au uachiliaji wa wafungwa ambao Mheshimiwa Rais amewapa msamaha siku ya jana wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika. Napenda nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Jeshi la Magereza, kwa niaba ya uongozi wa Jeshi la Magereza, staff na mimi mwenyewe binafsi kwa msamaha huu mkubwa wa kihistoria ambao ameutoa, kwa sababu amesamehe wafungwa 5533. Ni msamaha wa kihistoria, haujapata tokea. Baadhi ya makosa huwa yanakuwa hayamo. Makosa kama wizi, unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa ya ulawiti, makosa ya uhujumu uchumi, makosa ya mauaji na mengineyo mengi tu. Lakini sasa kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na namna ambavyo ameguswa, yeye ametoa msamaha huu ambao haufuati wala hautizami kosa ambalo mfungwa amelitenda. Alichoangalia ni muda tu ambao huyo mfungwa amebakiza gerezani. Imekuwa ni chachu ya kufanikisha urekebishaji ndani ya magereza, kwa sababu sasa wafungwa wote bila kujali vifungo ambavyo au makosa waliyotenda, wanakuwa na matumaini kwamba kumbe inawezekana wanaweza kaja wakapata msamaha na wakatoka nje ya gereza na wakarudi kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo inawafanya waendelee kukaa gerezani wakitumikia vifungo vyao kwa mujibu wa sheria, wakawa wanatumikia vifungo vyao kwa kuzingatia nidhamu, sheria, taratibu na kanuni.
Mimi Timotheo Silas kwa niaba ya wafungwa wote walionufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taazima napenda kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha tukio hili kubwa kitaifa kufanyika. Na pia kwa niaba ya wafungwa wenzangu wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusamehe wafungwa bila kujali aina ya makosa tuliyofanya, na tunaomba kupitia nafasi hii ya msamaha wa Rais kuomba msamaha kwa viongozi wote wa taifa letu la Tanzania wa kidini na kiserikali kwa makosa ambayo tuliikosea jamii ambao ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Vile vile napenda kutumia fursa hii kumjulisha Mheshimiwa Rais kwamba sisi ni miongoni mwa wafungwa ambao tulikuwa tumevishwa nguo zilizoandikwa magereza urekebishaji. Kazi hii ya urekebishaji wa jeshi la magereza ina changamoto kubwa. Gerezani nikiwa kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 20, mwaka 2000 nimefungwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2000. Tangu nimeingia gerezani kwa sina taaluma yoyote, lakini kupitia uongozi bora wa jeshi la magereza walituhimiza na kutufundisha kwa upendo mkubwa kwamba tukiwa magerezani tuweze kujifunza taaluma mbalimbali zinazopatikana gerezani. Gerezani kuna fursa zifuatazo ambazo wafungwa tunapata mafundisho. Taaluma ya kwanza, tunafundishwa kulima kilimo bora cha mboga mboga pamoja na matunda. Hapa gereza kuu Butimba tuna bustani zetu ambazo huwa tunakwenda kulima na tunafundishwa jinsi ya kufanya kilimo hicho bora. Vile vile tunafundishwa ujenzi. Mimi hapa nilipo nimekuwa fundi ujenzi kwa muda mwingi nikiwa gerezani. Nimeshiriki kujenga kituo cha polisi kipya cha Nyegezi, japo hatukupata fursa ya kukimalizia, lakini tumekijenga. Tumejenga nyumba za polisi Nyamongoro, mbili zimesimama hizo zimekamilika, na zingine ziko katika hatua ya kujengwa misingi, zimejengwa na wafungwa.
Huu ni muujiza, haijawahi kutokea watu 5533 kupewa msamaha kwa wakati mmoja tokea awamu ya kwanza, haijawahi kutokea. Amefanya Magufuli, tumuombee wote, tutapona, walioko magerezani na tulioko huku. Kwa jinsi Rais Magufuli anavyotupeleka tutapona wote.